Hello guys, yeah, mumeona sasa bunge leo wakati wameresume leo, yani walikuwa wamengoja leo ifike sana wadiscuss Rigathi Gachagua na Seneta Methu. Kimani Ichung'wah sasa Kimani Ichung'wah jana wewe unajifanyanga hata si ati lala sema ati yeye kwa matanga atua afanyi siasa, lakini kwa matanga yenye ilikuwa huko ingine hiyo apart from ya Ol Kalou alikuwa anapiga siasa sana. Jana wakamwambia kuja utusi Rigathi Gachagua vile unatusigi. Jamaa akashindwa, eh? Akashindwa kabisa. So jana vile walishindwa hivyo Speaker of the National Assembly Moses Masika Wetangula. Sasa hao wote na wabunge wengine wenye walikuwa hapo hivyo, sasa leo wameamka, oh, unajua mtu anaamka kwa matanga, oh, sijui anasema nini. Kubalini, jana muliwezwa, eh? Jana muliwezwa. Mwingine anasema ati oh, sijui ati vile Senator Methu alisema ati anaheshimu rais lakini amuogopi. It's the same same watu huwa wanasema hiyo ni kitu iko. Kwa nini muogope mtu mwenye nyinyi wenyewe mlimuelect? Eh? Kwa nini mumuogope? Si mulimuchagua? Nyinyi wananchi ndio mko na power. Hata Methu pia ni mwananchi na ako na power. Pia alipigia rais na lazima amwambie ukweli. Hii mambo ya kukuja hapa mnatuambia mnapaka rais huo mafuta kwa mgongo, huo sijui SHA inafanya, oh rais, unajua watu wanasema ni wewe, ni hakuna, hapana, hawasemi ni wewe rais, si wewe. Wako wanasema huku nje you must go. Hiyo ndio kitu yenye inasemwa. Hii mambo ya kukuambia ati oh sijui rais ati oh nini, hiyo wacha kukudanganya. Hata Kimani Ichung'wah mwenyewe anajua he must go. Eh? He must go. So hii mambo ya kwenda kusema leo mmekuwa tu mna discuss Gachagua tu. Jana aliwapiga shindani kila mtu, Kimani Ichung'wah Gachagua, Moses Wetangula Gachagua, sijui rerere Gachagua. Kwani huyu jamaa anaka anawapatia muda mwingi sana ya kujiexplain ya? Lakini bora alisema ukweli na si ni ukweli. Hiyo barabara zenye Methu alisema hazikuwa zimekamilika na walikuwa wamesema zitakamilika by December, ni ukweli. That is the truth. That is the truth. Hata sisi wakati ya Chebukati walituahidi barabara sijui itatoka wapi mpaka maili 9 mpaka wapi, mpaka saa hii bado haijatengenezwa. Yenye ilitoka Kitale maili 9, hiyo road ya Kitale to maili 9 mpaka saa hii haijajengwa. Wakasema darasa 15 watajenga wabadilishe hiyo shule sijui itwe Chebukati nani, mpaka saa hii hiyo madarasa haijajengwa. So rais akikuja Trans Nzoia akimwambia ukweli, see that is the truth. Hakuna mahali wamesema ati oh, wakisema ni muongo hajatimiza, kwani kuna unini hapo gani? So you guys, kuanzia kwa nani Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wote ambao mmekuwa mna discuss Gachagua na Senator Methu, that is the truth. Waliwaambia ukweli, waliwaambia ukweli. Najua mjai patana nao one on one. Nyinyi huwa mnaongelea tu huku hivi hivi namna hii namna hii. Sasa jana mlipatana na dose. So leo imekuwa mujitetee kabisa. That is the truth. That is the truth. Tunajua ukweli. Sisi tukisema ukweli lazima tuseme. Nimeona namna hii namna hii bado tunawaambia ukweli. Hata sisi hiyo vijana wanatembea, sisi ndio Sifuna, bado tunawaambia ukweli. And that is the truth.